Naomba wewe muuguzi uwe nadhifu. Sisi tuliingia uuguzi kwa kuona unadhifu, yaani unaenda hospitali, huyo muuguzi ukimwona alivyo nadhifu unasema kazi ndio hii. Na wakati wa enzi zetu kulikuwa wanavaa na kepu, kwa hiyo wasema hii ndio kazi. Maanake mimi ni nani kidogo ni shikamoo jazi, huu mwaka wangu wa 34 kazini. Kwa hiyo kepu nilikuwepo, zilivyotoka nilikuwepo, rasta zilivyoanza nilikuwepo, mpaka leo nipo. Kwa hiyo niwaombe sana, na wale wenzangu wanaovaa hijabu, usivae hijabu mpaka inafika ukiinama kidogo imemgusa mgonjwa, utabeba infection utapeleka nyumbani. Si unajua siku hizi kuna magonjwa ya kuambukiza hatari eh? Utabeba Marburg utapeleka nyumbani, Mpox utapeleka nyumbani, kwa sababu ulikuwa unamhudumia mgonjwa mwenye magonjwa ya kuambukiza. Sasa kitambaa chako kile, ukifika mtoto anakuja anakupokea, anapata infection. Kuna historia ya mwenzetu wa Uganda, muuguzi, wakati inaingia Ebola alitoka kazini na uniform, mtoto akamkimbilia, akamhaga, akambeba. Infection ikaanza kwa mama, ikaja kwa mtoto, ikaja kwa mtoto, ikaja kwa baba, familia ikaisha. Kwa hiyo tuangalie sana mambo ya APC, lakini haya mambo nayozungumza yako kwenye kitu kinaitwa nursing etiquette. Watu wanasema uuguzi wa zamani mama kasema, anapoingia nani kiongozi lazima usimame uonyeshe heshima, ndio nursing etiquette. Kwa hiyo hivyo vitu nilitaka kusisitiza, lakini cha pili kwamba huko mnakokwenda mtakapofika tu na wenyewe watawapa contract, mtasaini contract kwamba mtafanya internship pale kwa kufuata kanuni na taratibu. Lakini niongezee katika mavazi, Tumeshaambiana hapa unatakiwa kuvaa nini. Utakapofika huko utakuta wanavaa siku hizi scrub zimekuwa za ajabu ajabu, zimejaa kule. Kuna hospitali nilitembelea nikakuta mtu amechukua, sijui alichukua kwenye mtumba ile scrub, huku chini kavaa ya kijani, huku juu kavaa njano. Alafu sasa iwe njano basi smart, vururu vururu. Sasa nikamuuliza, we relative au mimi ni intern nurse? Nikasema unasema intern nurse, vururu vururu, minywele hajachana. Nasema we mtoto wa kiume unakuja na minywele mingi namna hiyo alafu uchani eh? Mimi nimezoea watoto wa kiume wanakuwa na nywele zao fupi fupi smart. Sasa wewe hiyo minywele, alafu sasa ndevu, ala haula, ovyo ovyo. Nikamwambia hapana, haiwezekani. I say itabidi tu uondoke uende ukajiweke smart urudi.